Nilichomekeza juzi, lakini leo napiga muhuri kwamba mama, acha uzembe kumpambanisha mheshimiwa na msafara huu. Wewe kabla ya mambo yote, buffet imetimia hivi, unajua sahani ya baba, chukua sahani ya baba, jaza mzigo wa kutosha, kwa sababu ndiye ana kazi usiku huo. Hey, sasa atafanyaje kazi? Amelewa na njaa, na wewe ndio unamjua, na sio kumjua tu, wewe ndio unajua sehemu gani ya kuku anapendaga. Mimi wa kwangu anajua, mimi napenda mabawa. Huwezi kuja kwangu ukakuta utakula mabawa kwa mutashi. Mama anawesha achota, amenijazia vizuri, ameniletea, nimesha kaa. Nikisha kaa hivi anajua nishakaa hivi ndio sasa nawarudia wageni, jamani karibuni, jamani karibuni. Ndio wanakwenda, mabawa yako kwa mheshimiwa na firigisi yake. Kama msemi amina, sinyanyuki hapa. Wamama, acheni ubosi. Sasa kila neno ni amina kubwa. Lazima iwepo sahani ya baba ieleweke. Na wewe usiyejibu amina yatakukuta tu na kuponya wewe, na umekosa baraka za mume wako kwa sababu ya ujeuri wako na upumbavu huo. Yaani sahani yoyote anayokuta pale mzee, hiyo hiyo tu. Akikuta hiyo pasuka. Marufuku mheshimiwa kulia kwenye plastiki. Eti hizi za wageni, za wageni. Yaani wageni ni wa muhimu kuliko mimi. Sasa nasema hivi, kila kitu ni amina. Lazima iwepo sahani ya mheshimiwa mume. Lazima ijulikane kijiko cha baba. Lazima kikombe cha baba kijulikane. Lazima gilasi ya baba ijulikane. Lazima kiti cha baba kijulikane. Na sio usultani, ni adabu nzuri kwenye mji. Inaitwa muundo wa ndoa. Muundo wa ndoa. Mwanaume hajajiita kichwa. Soma Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 3. Utakuta hilo neno. Mwanamume ni kichwa cha mwanamke, kama Kristo alivyo kichwa cha kanisa, kama Mungu alivyo kichwa cha Kristo, hivyo hivyo mwanamume ni kichwa cha mwanamke, na si vinginevyo. Si vinginevyo. Kila mtu anachotea kijiko chochote, kijiko chochote, alafu hebu nipe kalamu kama ipo kalamu yoyote, kalamu. Unasikiliza watu wengine, ndio maana nasema sio kila kijiko kitamfaa mheshimiwa. Wengine hawana adabu, anachota hivi kijiko anakula, si amechota hivi wale amekula hivi, si mnaniona, si anakula hivi, alafu anakigeuza tena, alafu anarudisha hivi, alafu ndio unampa mume wako hivi. Wewe unajua kama huyu ana kichocho, unajua kama ana TB huyu. Mwanaume ni mtu wa muhimu sana, omba asiugue kabisa hata mafua. Yeye ndio engine. Nasema mwanaume ni engine. Kila neno ni amina. Mwanaume ni engine. Mwanaume ni shock absorber. Mwanaume ni steering. Mwanaume ni engine. Mwanaume ni rais wa mji. Na wasalimia kwa jina la Bwana wa majeshi.